Hujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tuko kwa Swahili series, uandishi wa insha. Nataka tuangalie jinsi ya kuandika mwaliko, barua za mialiko. Kwa mfano, kuna swali hapa na ni la lazima. Shughuli za tamasha za muziki zinapangwa kufanyika katika jimbo lenu, in your county. Andaa mwaliko kwa waziri wa turathi za kitaifa atakayehudhuria ufunguzi rasmi wa tamasha hizo. Ambatanisha ratiba ya siku hiyo. Umeambiwa uandike mwaliko na hawajakwambia ikiwa ni utauandika kama barua ama utaandika kama barua pepe, wewe ndio utaamua. Lakini mradi apate ujumbe. Lakini wakati mwingi kwa sababu ni kazi ya kitaaluma, jitahidi uwezavyo kuandika barua tu ya kawaida ya kirasmi. Kisha utaambatanisha ratiba ambayo tulikuwa tumeangalia jinsi ya kuandika ratiba. Tafadhali hakikisha umerejelea kazi hiyo kisha tutaendelea. Za mialiko au ni zile ambazo hutumiwa mtu au kundi fulani la watu kuwaomba wafike mahali. Invitation letters. Aghalabu barua za mialiko hutumwa mapema kwa azma ya kuwapa waalikwa nafasi ya kujiandaa au kutenga siku hiyo. Kwa mfano unataka nije kwa harusi yako, niambie mapema angalau hata tushone kitenge, harusi tunayo hatuna. Hivyo basi huandikwa mapema. Na kuna aina mbili za barua za mialiko. Kuna barua za mialiko ya kirafiki, yaani mialiko isiyo rasmi. Kwa mfano unamwandikia mzazi, rafiki yako, mnuna, wapwa na kadhalika. Barua hizi hutumiwa kwa miktadha isiyo rasmi. Kwa mfano inaweza husu kukaribishwa kwa hafla kama vile kufaulu kwa mtihani, haswa katika jamii ya Wakalenjin nchini Kenya unapata kwamba wanapenda sherehe. Hivyo utaitwa kufaulu, mtoto amepita, bas sherehe sherehe. Mtoto amezaliwa, tuende. Haya, pia inaweza kuwa ni sherehe zingine kama vile mwanajamii kurejea kutoka ughaibuni. No, in the past like coming from abroad was a big thing, so watu wangekuja kumsherekea hata kwenye airport, wanamlaki kweli kweli. Hivyo mtu anaweza kualikwa na hiyo huwa ni katika mialiko ya kirafiki. Mialiko hii hutumwa kwa waraka mfupi ambao aghalabu huandikwa kwa kalamu badala ya kuchapishwa au kutuma kadi kwa kuwa ni watu wanaofahamiana. Na mialiko ya kirafiki inapoandikwa, nafsi ya pili ndio inayotumiwa kwa yule anayealikwa, ilhali mwalikaji hurejelewa kwa nafsi ya kwanza. Kwa mfano utasema Januari tarehe 5 mwaka 2024 Kerubo. Mimi na aila yangu tunakualika kwenye karamu ya harusi ya mwanetu Juma labda Hussein ambaye atafunga nikaa katika labda wapi, masjid ya jumui ya labda chuo kikuu cha Kenyatta siku fulani tarehe fulani. Na baada ya hapo utawaambia kwamba sherehe hii itaanza saa ngapi. Labda sherehe hii itaanza saa 1 asubuhi na itafanyika kwenye masjid katika mtaa fulani fulani. Mimi wako Bi Kerubo. Hivyo hata katika mtajo huandiki Bi ile kumpa mtu kumtaja. Kwa mfano kusema Bi daktari, mchungaji, unaenda tu moja kwa moja kwa maana mnafahamiana. Barua za mialiko ya aina ya pili ni barua za mialiko rasmi. Hizi huwa ni tofauti na za kirafiki kwa sababu hulenga shughuli rasmi pekee.
Kama vile dhifa, utoaji wa zawadi, mchango, kuna vitu kama vile tamasha za muziki kama swali ambalo tulikuwa tumeliangalia. Na tunaona kwamba yafuatayo yanazingatiwa. Kadi ndio hutumiwa, yani you use a card, so just don't write on any plain paper. Jina la mwalikwa na hadhi yake hufuatilia. Kwa mfano unaweza andika daktari, bwana, bi, kisha unachagua moja wao. Jina la mwalikaji, kisha kuna azma ya hafla, alafu kuna tarehe na wakati wa hafla. Unaweza andika anwani, nambari ya simu na mahali pa kufanyika hafla. Habari zote ambazo hutolewa katika mwaliko hufafanuliwa. Nafsi ya tatu ndiyo inayotumiwa katika kuiandika. Si kama pale ambapo tulikuwa tunatumia nafsi ya kwanza katika barua za mialiko. Hapa unatumia nafsi ya tatu. Aidha, hutaja watakao iongoza shughuli hiyo, labda ni harusi ambayo inafanywa, unaweza sema kutakuwa na mchungaji upi, nini kitakuwepo. Alafu huishia kwa maneno ya machache ya heshima yanayotambua umuhimu wa mwaliko kwa kumuonyesha thamani yake. Huweza kuambatanishwa ramani ya maelekezo. You can insert a map ndio wasije wakapotea. Alafu kuna anwani za kujibiwa hutajwa. Ikiwa ni nambari ya simu ambapo utafikiwa, barua pepe unaweza andika. Kama ni barua ulikuwa umeituma, watakutumia wakitaka kurudisha ujumbe ikiwa watakuja ama hawatakuja ili wakuarifu. Kwa sababu inasaidia, umealika mtu ikiwa anajua hatakuja, afadhali akwambie angalau watu upunguze vyakula visije vikawa vinaoza tu. Hivyo ndivyo jinsi ya kuandika barua za mialiko. Sasa hapa unaona kwamba kulikuwa na mwaliko kwa waziri wa turathi za kitaifa atakayehudhuria ufunguzi rasmi wa tamasha hizo. Ambatanisha ratiba ya siku hiyo. Utaweza kumwambia pameambatanishwa ratiba ya siku fulani, na pia unaweza weka ramani ikiwa una muda utachora. Ni hayo, utaangalia kielelezo kujua tofauti.